Katibu wa Siasa na Uenezi, Itikadi na Mafunzo ya Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, Hamisi Mbeto amesema kazi inayofanywa na mwakilishi wa jimbo la Wawi Mheshimiwa Bakari Hamadi Bakari katika sekta mbalimbali ikiwemo michezo zinapaswa kuigwa katika majimbo mengine. Mbeto amesema hayo wakati akizungumza katika kilele cha mashindano ya Beka Wawi Cup huko uwanja wa Mgogoni, ambapo kilishuhudiwa mchezo wa fainali kati ya Wawi Star na New Hope na Wawi kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Mbeto amesema michezo huwaweka pamoja makundi mbalimbali katika jamii na kumpongeza mwakilishi huyo kwa kuanzisha mashindano ya mpira wa miguu ya aina yake jimboni humo.
Najua wewe na Mheshimiwa mbunge Hamisi mnafanya kazi kubwa pamoja na madiwani wetu. Nazo taarifa, mmezilipia usajili timu zetu katika jimbo hili, mmetoa vifaa na mnaendelea kufanya kazi nzuri. Endeleeni hivyo hivyo kwa pamoja. Lakini ndugu wananchi wenzangu, nataka nikwambieni, mmepata mbunge mzuri, mmepata mwakilishi mzuri, mna madiwani wazuri, wanafanya kazi nzuri, na mimi naiona kama mwenezi wa nchi hii mnaisimamia utekelezaji wa ilani. Hongereni sana Mheshimiwa Mwakilishi. Lakini ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi sura ya 187 ukurasa wa 248 mpaka 49 tulielezea jinsi tutakavyoimarisha michezo ya nchi hii. Mule tulielezea kwamba tutafanya ukarabati mkubwa katika viwanja vyetu viliko Mau, Gombani pamoja na uwanja wa Amani, lakini tutajenga na viwanja vidogo vidogo kama kule Micheweni, Mkoani, Kitogani kwa kule Unguja. Kwa kweli kazi hii imefanyika na nyinyi mashahidi mnaona pale uwanja wa Amani Complex, na leo asubuhi nilienda kukagua uwanja wa Gombani. Kwa kweli mambo ni mazuri sana, tumpigie mikofi sana Dr. Mwinyi.
Mwakilishi wa jimbo hilo la Wawi Mheshimiwa Bakari Hamadi Bakari amesema mashindano haya ya Beka Wawi Cup yamekuwa ni kichocheo cha kuwaweka wananchi wa jimbo hilo wana umoja na mashirikiano.
Leo tumefikia hatima kwa maana fainali ya kombe letu hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, moja ya malengo ya kombe letu hili ni kuleta umoja na mshikamano pamoja na upendo miongoni mwa wanawawi, na wingi huu ambao umeuona leo unadhihirika au unadhihirisha kwamba umoja, upendo na mshikamano wa jimbo la Wawi upo hapa. CCM oye! Wawi oye!
Akizungumzia mwenendo wa mashindano hayo, mwenyekiti wa kamati ya Beka Wawi Cup Hamisi Ali Hamisi amesema jumla ya timu 22 zilishiriki katika hatua ya awali, ambapo jumla ya milioni 12 na laki 5 zimetumika na zote zimetolewa na mwakilishi.
Mashindano haya yalishirikisha vilabu 22 ambavyo vyote vimo ndani ya jimbo la Wawi, na leo hii ndiyo tunafikirisha kilele chake. Mheshimiwa ndugu mgeni rasmi, mashindano haya yaliendeshwa chini ya sheria na taratibu zote na kanuni za Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar, yani ZFF. Ndugu mgeni rasmi, Beka Wawi Cup imegharimu kiasi cha shilingi milioni 15, milioni 12 laki 5. Gharama hizi zilijumuisha zawadi. Gharama hizi zilijumuisha uendeshaji na usimamizi wa mashindano yote, ambapo jumla ya michezo 57 ilichezwa katika mashindano haya. Tunashukuru kwa dhati Mheshimiwa mwakilishi wetu mpendwa wa jimbo.
Wakizungumzia mchezo huo wa fainali, kapteni wa timu ya New Hope waliopata nafasi ya pili na mwenzake wa Wawi Star walioibuka mabingwa wamesema,
Kama mnavyoelewa, katika upinzani kama hapa kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na pia kuna kudraw. Na sisi ni wana football, kwa hiyo tunaelewa katika football kuna kushindwa pia. Kwa hiyo wala hatujali wala hatupaniki kwa sababu Wawi ni wenzetu pia. Kwa maana hiyo sisi tumeridhika na matokeo, lakini sisi tutoe ahadi tu kwa wanakijiji wetu kwamba hii timu bado ni changa na tunatumaini la kuendelea mbele zaidi ya hapa.
Kwa hiyo kila jambo linapangwa na Allah, lakini tulijiandaa vizuri. Kwa hiyo Tunatoka nyumbani tunasema tunaenda kupambana, matokeo ni mawili uwanjani katika mechi hii. Kwa hiyo tulijua tutapoteza mechi au tutashinda mechi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama na tumeshinda, na tunajisikia furaha sote kwa wachezaji kwa jumla, mpaka watu wenye jimbo letu, mashabiki zetu, na tunaahidi kwenda kufanya jambo zuri kwa ajili ya hizi pesa tulizopata.
Mshindi wa kwanza katika mashindano hayo, timu ya Wawi Star ilijinyakulia kikombe, kitita cha shilingi milioni 1 fedha taslimu za Kitanzania, seti ya jezi na mipira miwili, ambapo mshindi wa pili timu ya New Hope ikipata shilingi 700,000 fedha taslimu za Kitanzania, seti na jezi na mipira miwili, ambapo mshindi wa tatu ambaye ilikuwa ni timu ya Fidel Castro ikipata shilingi 500,000, seti moja ya jezi na mipira miwili, na timu nane zilizoingia katika hatua ya robo fainali zikikabidhiwa jezi na mipira miwili miwili kwa kila timu moja. Nikiripoti kutoka hapa Wawi, mkoa wa Kusini Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.